Like, yani ishakuwa mkubwa, like ishakuwa mkubwa because my daughter, she is my everything to me right now. I have to take care of her, kuhakikisha nimebadilisha nguo, chakula, najua mwanangu sipata kula, like spending a lot of time with her in the studio, because like sad thing that I never had that time with her for some situations that I don't want to explain right now, but just know that lakini swala la mtoto, kwa sababu wakati mimi na mama yake Zuu tuna date, mimi na Sarah hatukuwa sawa, na alikuwa yupo kwao for 3 months. Of course kama binadamu wa kawaida huwezi ku nini, huwezi miezi mitatu itokee, like kama mimi nilijali huwezi kukaa miezi mitatu afu usiwe na mwanamke. So nikajikuta nipo katika mahusiano na mama yake Zuu, na siwezi kuwa proud na mtoto wangu kama siko proud na mama yake ambaye amemzaa mtoto. So namshukuru, I just want to thank you Mama Zuu, whatever you are, kwa kunipa mtoto mzuri na kushukuru sana, and you did your best. Mpaka imefikia wakati ambao Mungu alipanga mtoto wetu awe aende public, au kukaa ukaenda sehemu, sio kufanya hii interview, mimi nimezaa na Harmonize, kwa sababu najua kabisa nilikuwa na wanawake wengine for mwaka mmoja na miezi kama 7. Zuu anatimiza mwaka mmoja na miezi 7, ina maana angekuwa amemaliza media zote lakini she was so quiet, and mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu alishusha baraka akasema right now you guys natakiwa muwe proud na mtoto na vitu kama hivyo. So of course ikatokea nimeingia katika mahusiano na mtu mwingine, kupatikana mimba, na mimi sikuona kama ni swala nzuri kutoa mimba. Ilipopatikana mimba, wakati mimba na miezi kama 5 6, nilimfuata saa kibinadamu, nikamwambia A B C D, kwa utakuja kusikia hivi na hivi na hivi na hivi, umeona? Lakini hakunielewa, na mimi naelewa kwa sababu gani hakunielewa, ni binadamu, human nature, kwa sababu huenda ndoto zetu zilikuwa ni kuzaa wote, tuwe na family bora na vitu kama hivyo, umeona? Lakini imetokea na mimi nikamfuata kibinadamu, nikamwambia mama, this is just happened, na imani utalipokea kibinadamu. Lakini kwa bahati mbaya, labda mwenzangu feelings zake zilikuwa ziko mbali sana, alikuwa ameumia sana, akashindwa kulipokea kibinadamu, japokuwa nimejitahidi mara nyingi niwezavyo mpaka kwenye familia, and kafuata baadhi ya watu ambao nahisi kuwa nawaheshimu, nikamwambia ABCZ and still I love her, can we settle this, lakini ikashindikana. So finally ikabidi nimuombe msamaha au nimuombe radhi hadharani kabisa, like as human, kwa sababu no matter what, but mimi ni binadamu, tuko binadamu, I cannot be perfect all the time. So ikabidi nimfuate niambie, we've been together for 4 years na vitu kama hivyo, so this is just happened, huyu ni malaika tu. Nikiendelea kuwa kumhide, kumuonyesha kwamba like kwa nini nimtie kilema mtoto aone kama amezaliwa kwa bahati mbaya, kwa nini nimfanye asiwe proud na mimi, kwa nini nimfanye asiwe proud na riziki yangu? What if mtoto akikua kesho afu anaona like your dad is not proud because ana date, sio anakuwa na mwanamke mwingine, sio muoa, sio nini, sio ni mzungu na vitu kama hivyo. It's a shame, na yani hata nafsi inanisuta yani. Sasa nikawa nakaa hivi labda na enjoy na drive, sio gari nzuri, afu nikiwaza mwanangu yuko sehemu ambayo I'm not sure kama amekula, kama amefanya nini, it's pain. So nikajaribu kumuonyesha kama
Mwanamuziki Harmonize ambaye anatokea katika lebo ya Konde Music Worldwide. Sasa huyu jamaa katika mziki wake amekuwa vizuri sana, yaani tokea 2015 mpaka sasa hivi amefanya mengi sana kwenye game ya mziki, na hakika ameweza kujiinua na kujiwekeza kiasi fulani. Amekuwa ni mwanamuziki mkubwa tu, na katika game yake amejitahidi kutoa ngoma kali nyingi sana. Sasa kinachomsumbua huyu Makonde au Konde Boy ni kuhusiana na ishu nzima ya yeye anapokuwa anaandika Kiingereza, anapokuwa anaandika au anaongea Kiingereza kidogo kwake huyu jamaa imekuwa shida, na ni kwa sababu sometimes anaongea matamshi ambayo hayaendani, au anaongea anaweza kaandika vitu ambavyo kidogo vinaleta mkanganyiko. Sasa hivi pia ameweza kuwajibu Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. Sasa katika hiyo maneno yake kidogo kila mmoja anaweza kaa anamshushia maneno kwamba bwana, Hebu ongea tu Kiswahili kwa sababu Kiingereza kwako wewe ni tabu, na imekuwa ni gumzo sana mtazamaji. Sijajua kwako wewe unazungumziaje kwa hiki ambacho kinaendelea kwake Harmonize, na je, ni sahihi aendelee hivyo hivyo kwa sababu hii lugha hakuna mbali zaliwa nayo, au inakuwa vipi? Na ni vipi kwa watu ambao wanakitukuza Kiswahili, ni wajinga au ni hao ndo ujanja wenyewe? Kwako unazungumziaje ili kwake Konde Boy kwa hiki ambacho kimetokea kwake? Na hii, na ukisikiliza vizuri ya maneno ambayo ameyazungumza hapa mtazamaji, unaweza ukajua ni nini kinachoendelea juu yake. Inawezekana game linamzidia au watu wanamzidia. Toa maoni yako kwenye comment langu. Jina Msadati, asante. Endelea kutazama video zingine zilizopo hapa. Asante, bye bye.
Like, yani nishakuwa mkubwa, like nishakuwa mkubwa because my daughter, she is my everything to me right now. I have to take care of her, kuhakikisha nimebadilisha nguo, chakula, najua mwanangu sasa kula, like spending a lot of time on the high studio, because like sad thing that I never had that time for some situations that I don't want to explain right now, but just know that lakini swala la mtoto, kwa sababu wakati mimi na mama Kezuu tuna date, mimi na Sarah hatukuwa sawa, na alikuwa yupo kwao for 3 months. Of course kama binadamu wa kawaida huwezi kunini, huwezi miezi mitatu itokee, like kama mimi nilijali huwezi kukaa miezi mitatu afu usiwe na mwanamke. So nikajikuta nipo katika mahusiano na mama Kezuu, na siwezi kuwa proud na mtoto wangu kama siko proud na mama yake ambaye amemzaa mtoto. So namshukuru, I just want to thank you Mama Zuu, wherever you are, kwa kunipa mtoto mzuri na kushukuru sana, and you did your best. Na mpaka imefikia wakati ambao Mungu alipanga mtoto wetu awe aende public, au kukaa ukaenda sehemu sio kufanya hii interview, mimi nimezaa na Harmonize, kwa sababu najua kabisa nilikuwa na wanawake wengine for mwaka mmoja na miezi kama 7. Zuu anazungumza mwaka mmoja na miezi 7, ina maana angekuwa amemaliza media zote lakini she was so quiet, and mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu alishusha baraka akasema right now you guys natakiwa muwe proud na mtoto na vitu kama hivyo. So of course ikatokea nimeingia katika mahusiano na mtu mwingine, kupatikana mimba, na mimi sikuona kama ni swala nzuri kutoa mimba. Kupatikana mimba, wakati mimba na miezi kama 5 6, nimfuata saa kibinadamu, nikamwambia A B C D, kwa utakuja kusikia hivi na hivi na hivi na hivi, umeona? Lakini hakunielewa, na mimi naelewa kwa sababu gani hakunielewa, ni binadamu, human nature, kwa sababu huenda ndoto zetu zilikuwa ni kuzaa wote, tuwe na family bora na vitu kama hivyo, umeona? Lakini imetokea na mimi nikamfuata kibinadamu, nikamwambia mama, this is just happened, na imani utalipokea kibinadamu, lakini kwa bahati mbaya labda mwenzangu feelings zake zilikuwa ziko mbali sana, alikuwa ameumia sana, akashindwa kulipokea kibinadamu, japokuwa amejitahidi mara nyingi niwezavyo mpaka kwenye familia, and kafuata baadhi ya watu ambao nahisi kuwa nawaheshimu, nikamwambia ABCZ and still I love her, can we settle this, lakini ikashindikana. So finally ikabidi nimuombe msamaha au nimuombe radhi hadharani kabisa, like as human, kwa sababu no matter what, but mimi ni binadamu, tuko binadamu, I cannot be perfect all the time. So ikabidi nimfuate, niambie, we've been together for 4 years na vitu kama hivyo, so this is just happened, huyu ni malaika tu. Nikiendelea kuwa kumhide, kumuonyesha kwamba like kwa nini nimtie kilema mtoto aone kama amezaliwa kwa bahati mbaya? Kwa nini nimfanye asiwe proud na mimi? Kwa nini nimfanye asiwe proud na riziki yangu? What if mtoto akikua kesho afu anaona like your dad is not proud because ana date, sio anakuwa na mwanamke mwingine, sio muoa, sio nini, sio ni mzungu na vitu kama hivyo. It's a shame, na yani hata nafsi inanisuta yani. Sasa nikawa nakaa hivi labda na enjoy na drive si gari nzuri, afu nikiwaza mwanangu yuko sehemu ambayo I'm not sure kama amekula, kama amefanya nini, it's pain. So nikajaribu kumuonyesha kama